Bado mpaka sasa ni fumbo, haijabainika nani aliyeweza kumvuta mwenzake kufanya track hii, lakini imekuwa kama vile mvutano baina ya pande zote mbili, huyu akidai huyu, huyu akidai huyu ni mkubwa, huyu akidai huyu nani na nani na nani ni mkubwa. Lakini utabiri wa mtu mmoja ambaye ni mtumishi Majaliwa alidaiwa akidai kwamba hapa kuna mmoja anatafutwa ambaye atashuka baina yao wote wawili. Lakini kuna hii clip hapa ambayo nataka niiweke kwa niaba yako uweze kusikia sauti ya Nyago namna akiweka mambo clear, lakini pia na namna alivyomtumbua ndugu yetu na mdogo wetu wa kazi Founder TZ. Huyo hapa Nyago man.
Oa. Mimi niseme tu shukrani kwa mafansi wetu wa kupokea ngoma yangu na mdogo wangu Malelo. Lakini nataka niongee kitu kimoja kwa sababu naona kuna watu wanatagi sana hapo. Oh, mnajisifu mmetizama sana waliko wasanii wote kambini. Oh, founder kwa sababu kuna msanii wenu mnamjua nyie, mimi simjui. Founder aliwahi kutizama nini na nini na nini na nini. Unajua, ngoja niwekeni sawa. Hiyo ngoma yetu sisi hatujafanya promotion sehemu yoyote ile. Ni nguvu yetu kwa mashabiki zetu wa Kibembe. Mnielewe vizuri, ni nguvu yetu kwa mashabiki zetu wa Kibembe. Hatujafanya promotion yetu kama tumeenda Wasafi na neti Wasafi ametusaidia nguvu nini, tumeenda TikTok. Hiyo ngoma haipo TikTok blaza. Elewa, haiko TikTok. Ni nguvu zetu watu ambao tunamiliki hichi kijiji chetu na watu ambao tunajulikana na wabembe wenzetu kutupenda kwa urefu zaidi. Kwa hiyo niwaambie kwamba acheni complicate vitu. Mimi naamini mimi na nguvu yangu, Malelo na nguvu yake, na mashabiki wa Malelo wamefanya nguvu na mashabiki wangu wamefanya nguvu, wamefikisha ngoma mpaka sasa hivi iko hapo. Kwa hiyo kitu kimoja niwaambie tu, ngoma haijafanywa promotion na Wasafi. Je, ifanyie promotion na Wasafi? Kwa hiyo tunaheshimu, heshimu muziki wa watu. Mliongea vingi sana. Oh, hey, hey. Ah. Sisi wenyewe tunataka. Sisi wenyewe tunaamua. Hapa muziki wetu ukae kwanza hapa stop au muziki wetu upande. Na sasa hivi sasa tumeamua kuupandisha. Kwa hiyo tulieni, lakini kitu kimoja nataka kuwaambia, mimi siwezi kuwa karibu na Malelo hata siku moja. Yaani Malelo ni adui yangu mpaka atakapokufaga. Na msanii yote ambaye atakuja kuleta upinzani, mimi ni adui na mimi tu blaza. Ndio hivyo, mbuzi la Kibembe.